Kwa jina naitwa Dressler Gaspar Emilian, ni mchezaji wa Dunga Queen. Najisikia furaha, faraja kupata tuzo, kuchaguliwa mchezaji bora, maana kwa jamii ya watu wa Zanzibar ukicheza mpira mtu anakuona kama muhuni. Wazazi pia sometimes inakuwa changamoto, baadhi ya muda kuna watu pia na mitaani pia wanakatisha tamaa. Mi binafsi nishakatishwa tamaa, wazazi wangu kuna muda wananiambia utaweza kweli wewe utaweza, naambia mimi nitaweza. Na furaha sana kupata hii tunzo, maana sikudhani kama nitaweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa timu ya Dunga. Mimi ndo ambaye nawakilisha wenzangu, wachezaji wenzangu kutoka Dunga Queen. Asanteni.
Itakuwa ni mwendelezo au ni hii tu umeshibana nayo?
Itakuwa ni mwendelezo kwa mazoezi nafanya, najitahidi kufanya, itakuwa ni mwendelezo. Sitokata tamaa. Kwanza nishakatishwa tamaa sana, ila kwa ninavyoendelea sasa hivi najisikia furaha, najisikia amani, sitokata tamaa.
Mtoto mzuri kama wewe, labda unaambiaje labda wanawake wenzio kuhusiana na mpira wa miguu?
Mimi na wanawake wenzangu waje, wanaotaka kucheza mpira na waje, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nakatishwa tamaa, naambiwa wewe mtoto wa kike unataka kuwa muhuni kisa mpira, naambiwa nitakuwa muhuni, nitaharibika sababu nacheza mpira wa kiume. Jamii ya watu wa Zanzibar au jamii yangu mimi ninokaa nayo, ukicheza mpira wa kiume wanasema just muhuni, ila ndo hivyo, sitokata tamaa.
Wito kwa serikali ni upi kuhusiana na ligi ya wanawake hapa visiwani Zanzibar?
Wito wangu kwa serikali watusaidie, kama hivyo vifaa vya michezo watusaidie. Huo ndio wito wangu kwa serikali. Mimi malengo yangu nataka nifike mbali, so hapa tu nilipoishia kucheza Zanzibar, hapana, nataka nifike mbali zaidi.
Kuna timu ya Simba na Yanga ambazo unacheza. Ni timu gani unatamani uweza kucheza?
Natamani kucheza Simba kwa sababu mimi ni mshabiki wa timu ya Simba, naipenda sana Simba dam dam.
Ye baba.
Lakini unajisikiaje labda kutajwa timu ya taifa ya wanawake, lakini mchezaji wa Zanzibar anakuwa anakosekana? Upande wako unajisikiaje?
Kwa upande wangu sijisikii furaha sana kwa sababu ya watu wanawake wenzangu au timu, mtu akikosekana kucheza timu ya taifa na kwa just tunakosa furaha, tunakosa amani. Tunataka na sie tuonekane, tufike mbali, tucheze na hiyo timu ya taifa ya kama Simba na Yanga, ndio hivyo.